Na ni mwendelezo wa mechi kadhaa ambazo zimetoka kupigwa. Ni Mtibwa Sugar dhidi ya Coastal Union, wana Mangushi kutoka Tanga. Ni hatua ya robo fainali ya michuano hii. Wameanza vizuri michuano hii na kuonyesha uwezo na ubora mkubwa, lakini pia msimu uliopita waliweza kutoa ubingwa wa kombe hili.
Mtibwa Sugar leo akianza Toba kutisha katika golia, lakini pia Athuman akiwa ndani, Athuman Makambo wa Coastal Union, yupo Semfuko Daudi, lakini pia Mkombozi Zuberi ambao ndio wanaongoza safu ya ushambuliaji katika.
Ni makapteni wa timu zote mbili, akionekana hapo Ladack Chasambi pamoja na kapteni wa Coastal Union huyu ni Jafari Ayubu Msumari. Alibahatika kupata mabao kila mchezo moja kwa moja. Haya, asalamu alaykum na karibu sana katika dimba la Azam Complex Chamazi. Ni Mtibwa Sugar dhidi ya Coastal Union katika hatua ya robo fainali. Mimi ni Saifu Bongi na kukaribisha na mwenzangu ni Leonard Musikula. Omar Yahaya amepiga pasi mpenyezo ile ambayo anaiwahi mlinzi wa kati Mohamed Wendo, lakini bado ni Mtibwa katika nafasi mpaka mwisho. Mohamed Wendo imewekwa tena kwake Nixon Mosha, anaitanguliza vizuri ile. Sasa tutazame jaribio la kwanza itakuwaje. Ameweka pasi vyema ile sasa ndani ya boksi, 1 2 3, anaweka cross nzuri ile, inakosa mtu kaa vyema Coastal Union Mohamed Wendo anarusha mpira ndani ya boksi sasa, ya kwanza ile, ya pili anawekwa cross nzuri ndani kule sasa, anaweka mpira ule, anakuwa ni mwepesi, unababatizwa, anakwenda nje. Ameijaza huko pembeni, imefika vyema sasa. Ibrahim Rashid katika nafasi kule mbele, anaweka mpira mzuri kule, imefika sasa Athuman Makambo, ya pili sasa inawekwa, lakini wakaa vyema. Mohamed Wendo ameweka mbele huko kumtafuta tena Bakari Selemani, anaweka mpira ule ambao unakuwa ni mwepesi mno. Wanaondoka Mtibwa Sugar mdogo mdogo pembeni kule, pasi nzuri Ladack Chasambi anaweka mpira mzuri sasa katika nafasi nyingine. Oh, anagonga chuma. Ni Nixon Mosha yule. Ukisikia kula chuma, huyo ni captain nahodha wa Mtibwa Sugar Ladack Chasambi, mwamba kweli kweli. Haya, mpira wa kona ule wa Ladack Chasambi unakwenda nje. Huyu Ladack Chasambi ni mtumbadi. Nixon Mosha ni wa kurusha tena. Alifika pale Semfuko Charles Daud. Mwamba huyo hapo Nixon Mosha. Wameanzisha haraka haraka, umewekwa mpira mzuri ndani kule. Oh! Kula chuma hicho! Kula chuma hicho kwa Athuman Makambo. Anaonyesha na kuambia mimi ndio Makambo. Walisema Makambo afiki mbali, hapa ni wapi? Anawaambia hapa ni wapi? Coastal Union wanaruhusu bao la mapema mapema mno. Au ni mashabiki ambao wanashangilia bao ambao limefungwa na Athuman Makambo. Mwamba huyo hapo, kula chuma hicho
Unaweza ukamsifia Ladack Chasambi, nilisema kwamba tazama turning yake ambayo alifanya, anaingia ndani, anapika vizuri bao lile. Makambo naye anajitupa, anatupia goli zuri sana. Nilikwambia kwamba Seif Bongi kama atagundua maeneo sahihi ya kupita Chasambi atafanya kazi kubwa sana. Atapika goli moja zuri sana ambalo kama sio pia kujituma kwa Makambo.
dhidi ya Omar Yahaya. Pembeni kule kwa Bakari Selemani. Bakari Selemani anaweka cross nzuri kule, lakini wenyewe wanajikaba hapa. Ni Captain Jafari Ayubu Msumari. Kianzisha haraka haraka vijana wa Coastal Union wana Mangush. Wa kwanza ni Mtibwa, wa pili ni Coastal Union. Amewekwa chini Bakari Selemani na amehama upande hapa. Ni folo 10 kwa Mtibwa, 7 kwa Coast. Haya, folo ambayo inapigwa na Msumari lakini anakaa vyema. Bado nafasi ya pili ile. Haya, wanaondosha Omar Yahaya. Mpira mwingine tena unawekwa kwa kichwa huko. Haya, nafasi ile. Oho, ni Chazi Paul David kwa Mkombozi Zuberi. Anatafutwa Semfuko Charles Daud. Semfuko! Huyo ni Mohamed Wendo akienda kupata mawili matatu na Awadhi Juma.
Kiwapa mawili matatu pia kabla ya kwenda kumalizia dakika 45 za kipindi cha kwanza. Kiungo huyo anacheza na Toba Kutisha, uwezo mkubwa, pasi mkaa ile sasa, Semfuko anakaa vyema, Toba Kutisha hapa. Bakari Selemani tena, Bakari amelazimisha, imewezekana, ametikisa kibiriti tena, kila mtu anaujua utamu. Ni Ladack Chasambi amemchukua kwanza na wa pili ameweka pembeni kwa Nixon Mosha. Mosha anamwekea tena Ladack Chasambi, pasi nzuri. Haya, babatizwa ile nafasi nzuri ambayo alikuwa anakwenda kuitumia Makambo, lakini
Mtibwa Sugar ile goli lake ambalo amelifunga ni kazi kubwa aliyoifanya Chasambi, lakini pia kujitolea na kujituma zaidi, quickness yake, uharaka kwenye eneo la mwisho, akavamia space na akaweza kuitumia. Ubunifu wa hali ya juu wa kumalizia, lakini pia ubunifu wa hali ya juu wa kupika chakula kile.
haya imewekwa close ndani kule, lakini bado ni Mtibwa Sugar wanababatiza ya kwanza, ya pili anaweka mpira ule ambao unazuiliwa tena. Ni Omar Yahaya kamtambuka wa kwanza, wa pili ni Athumani Makambo katika nafasi ya Sumani Makambo. Makambo inakuwa ni nyepesi mno kwa Chuma Ramadhan.
Anatoka Charles Paul, jezi namba 6, anaingia Jabil Kisongo,
Jafari Msumari ameipeleka mbele kule, lakini inakuwa ni nyepesi na anaambiwa ukae kwa kutulia. Anacheza faulo nyingi sana vijana wa Coastal Union. Ladack Chasambi katika nafasi, Ladack Chasambi sasa ndani ya boksi kule. Ladack Chasambi anaichonga pembeni kule, inatulizwa, inapoa vyema, anawekwa mpira. Oh, ho, ho, ho. Zamu hii ni ya Bakari Selemani, anaiweka tena kumtafuta Semfuko, anaweka cross nzuri kule, lakini inashindikana. Bado umiliki upo kwa unababatizwa katika nafasi nzuri ile ambayo anakwenda kuitengeneza Mtibwa, ya kwanza, ya pili ile. Haya, Athumani Makambo inababatizwa tena.
Kuna nguvu kubwa imetumika, lakini pia akimpumzisha Ezekiel anatambua kwamba eneo lake la mwisho lazima pia liongezwe ufanisi, lakini pia akifanyia mabadiliko mchezaji mwingine
jezi namba 60 anaingia Saidi Mkopi, jezi namba 47.
Hashim Salum ameweka mbele kule, lakini imekuwa ni nyepesi tena. Ah, na marhaba, wa kwanza na wa pili wamekubali. Bado tena nafasi nyingine ambayo anakwenda kuitengeneza ni Bakari Selemani, inawekwa vipasi nzuri, lakini inakataliwa. Omar Yahaya kibuyu kimesikika bado tena, lakini mwamuzi anasema hii ya pili haiwezekani. Akicheza na Haruni Tumbagani, inawekwa cross ndani kule, Makambo namna gani?
ukamkuta yeye vizuri. Kama angeweza kuwa na umakini mzuri zaidi, ama kile kichwa ingeweza kuangalia lango, lilikuwa ni goli jingine kwa upande wake. Idadi kubwa ya wachezaji kwenye eneo la Coastal kwa wakati huu haikuwepo, ikampa nafasi Makambo kuweza kutafuta goli jingine, lakini haikuwa hivyo.
Imewekwa pasi nzuri sasa ile vipasi Mujala Buneko, linapigwa bao kubwa hapa, bao la kifahari kweli kweli. Bao on the net, goal on the net ni Said Salum, mwamba kweli kweli. Said Salum, mlinzi wa pembeni wa Mtibwa Sugar, anaweka goli maridadi kabisa, anaongoza bao la pili hapa Mtibwa Sugar. Ni muda wa kukata mayeno, anakata mayeno hapa Mtibwa Sugar.
Katika nyakati ngumu pasipo kutarajia, pasi ya Saidi Mkopi iliyofungua safu ya ulinzi ya Coastal Union inamkuta mchezaji wa kushoto wa upande wa Mtibwa. Utajiuliza tena safu ya ulinzi ya Coastal ilikuwa wapi wakati huu, licha kuwa wapo wengi zaidi, lakini faida wanaipata Mtibwa Sugar. Kuwa na wachezaji wengi kwenye eneo la ulinzi ni jambo moja, lakini pia jinsi ya kulinda ni jambo la pili tena la muhimu kwa upande wao. Mtibwa Sugar wanapata bao moja zuri sana ambalo litaenda kudidimiza yale matumaini ya Coastal kuweza kurudi katika mchezo. Mtibwa Sugar sasa wanaongoza kwa bao 2-0. Kazi kubwa kweli wameifanya.
Haya, inawekwa cross nyingine ndani kule katika eneo zuri. Sasa tutazame, inawekwa nyingine, lakini kwa sasa inakataliwa. Jafari Msumari, captain wa Coastal Union, akizidiwa nguvu hapa na kadi Ya njano ambayo anakwenda kwa Omar Yahya. Jafari Msumari ameitenga pembeni kule kwa Semfuko Charles. Imeguswa na kichwa na Bakari Selemani. Sasa mlinda mlango amekwenda kuokoa jaribio lile. Huyu ndo Toba kutisha. Toba, Toba, Toba kutisha. Lakini bado umiliki upo kwao. Jafari Msumari. Omar Yahya anakataa lakini bado. Huyu ni Jabil Jamal. Bado Semfuko kavyema. Toba kutisha.
Toba kutisha, dhahiri shahiri kwamba unaweza kusema anaweza kawa ndio kipa bora wa mashindano msimu huu ambao yupo nao. Ilikuwa ni setup nzuri sana ambayo ameitengeneza Coastal Union, ikamkuta vizuri zaidi Semfuko, lakini unaweza kusema pia uimara wa Toba kutisha. Eneo la kiungo ukabaji ni eneo nyeti sana, ni lazima uwe na energy kubwa ya kutosha. Kwa hivyo Awadhi Juma ameona ni vyema abadilishe mchezaji na mwingine ambaye atakuwa na energy ya kutosha katika kukaba.
Inawekwa cross majanga kule ndani lakini inakuwa ni nyepesi. Huyu ni John John mlinzi wakati wa Mtibwa Sugar. Haya, pembeni kabisa kule Haluni ameweka ndani kumtafuta Makambo. Ilikuwa ni nafasi nzuri cross Dongo, lakini Makambo anashindwa kukwamisha mpira ndani ya wavu,
Unaweza usimlaumu sana kwa sababu alikimbia zaidi ndani ya space, lakini jinsi ambavyo alikuta unaweza kusema kwamba mpira ni kama uko katika direction sahihi katika mguu wake, lakini ilikuwa ni jambo la kutap in ndani ya kamba. Nafasi nyingine ya wazi sana ambayo mabeki wa Coastal Union wamekuwa
Anaingia Cosmas Lucas, jezi namba 60.
mabadiliko makubwa kwenye eneo la kiungo ushambuliaji. Natambua jinsi ambavyo wana kiu kubwa, lakini jinsi ambavyo tazama jinsi ambavyo amekuwa na udambu mkubwa sana Toba kutisha. Footwork yake ni nzuri zaidi, kujiamini, lakini pia amekuwa na super save za hapa na pale. Unaweza kusema ni golikipa ambaye msimu huu amekuwa na kiwango bora kuliko magolikipa wengine. Safari ya Mtibwa ilianzia katika mchezo wa kwanza wakibuka na ushindi magoli 5-0 mbele ya Mbeya City.
kama ambavyo wanaimbaga wenye nyimbo za kuhamasisha mashabiki wa Coastal, tunaondoka Coastal, tunaondoka. Yuko chini Cosmas Andrea, alienda chini Steven Bulaya, kiungo wakati wa Mtibwa Sugar, wakati anajaribu kutengeneza nafasi na kuwatambuka, anaambiwa hapa ndio mwisho wako Cosmas. Anawapanga na faulu inapigwa ile haraka haraka. Bado ni Coastal Union wanatengeneza nafasi, na kwa pasi nzuri sasa ile kwa bao lile. Yo! Ni offside, clear offside kwa mujibu wa line 1. Shuka lipo juu la line 1. Wamewaipelekea shinikizo hapa vijana wa Coastal Union.
Ya wakati mpira unapigwa tayari unatazama jinsi ambavyo kwa faida za picha marejeo kulikuwa kama kunaonekana hivi yuko peke yake, lakini ni kweli amba dhahiri shahiri kwamba tayari kwamba kuna mchezaji amezidi. Unaweza
Naam. Dakika 90 zimemalizika za kuvuja jasho na damu. Mtibwa Sugar dhidi ya Coastal Union.
Mchezo umemalizika, Mtibwa Sugar 2 Coastal Union.
Huu ni mchezo wa tatu katika ile michezo mitatu ambayo tayari imeanza.
Mtibwa Sugar katika kiwango bora katika mchezo huu wakiongoza mabao 2-0, scoreboard ikiweza kumalizika hivyo.
Kumi daima damta.
Azam TV, burudani kwa wote.